Ndugu yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu, nataka tu kukusihi kwamba Mungu hafanyi kazi kwa hisia. Mungu hafanyi kazi kwa mihemko ya kibinadamu. Mihemko ambayo usifikiri ukilia sana na kugaragara basi Mungu atakuhurumia. Tumekuwa na tabia ya kuishi kana kwamba Mungu anafanya kazi kwa mihemko na kwa hisia zetu, kwamba tunapolia sana basi Mungu anatuhurumia. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Ana kanuni zake, principles, wala sio hisia za mwanadamu. Mfano mzuri ni ndoa. Ndoa haibagui, ina kanuni zake. Haijalishi ni Mkristo, ni Muislamu, ni Mbudha, ni mpagani, akifuata kanuni zake inadumu. Asipofuata itavunjika tu, hata kama ni askofu. Ndoa itavunjika tu. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu anaoperate kwenye principles zake, kwenye kanuni zake, sio kwenye hisia za mwanadamu kama tunavyofikiri sisi. Kwa umri nilio nao, kwa siku ambazo Mungu amenijalia kuishi, nikiwa leo 2022, nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi. Nimejifunza kufanikiwa, nimejifunza kufeli. Nimejifunza kushiba, nimejifunza kuwa na njaa. Nimepita nyakati za furaha, nimepita nyakati za huzuni. Nimepita nyakati za kushangiliwa na nyakati za kuzomewa. Nimeyaona masika, nimeiona kiangazi, nimeiona vuli, nimekiona kipupwe. Nimejifunza ziko nyakati ngumu, nyakati ambazo mto utaloa machozi, nyakati ambazo macho yanavimba kwa kulia, nyakati ambazo marafiki na ndugu wanakukimbia. Lakini nimeziona nyakati za furaha, nyakati za bashasha, nyakati za kicheko, nyakati ambazo utahisi unamiliki dunia nzima. Nimejifunza mengi. Ninatambua ziko nyakati ambazo mwanadamu anapitia. Ziko hisia mbalimbali. Ninaijua huzuni, ninaijua hasira, ninaijua hofu, ninajua kujiamini, ninaujua ujasiri. Nimejifunza nyakati mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Mungu amenipitisha nyakati zote hizi, lakini katika yote nimejifunza jambo moja kuu, kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Haijalishi ni nyakati gani unapitia kwa sasa. Yawezekana unalia, yawezekana unayo magumu kupita kiasi ambayo wewe unahisi ni magumu mpaka unawaza kujiua, unawaza kujitoa uhai, unaomba, unafikiri Mungu asikii, unafikiri wewe umetelekezwa, unaona dunia nzima umeibeba wewe peke yako. Lakini nikwambie, Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mungu anabaki kuwa Mungu, haijalishi upo kwenye hisia gani kwa sasa. Katika njaa, katika shibe, katika dhiki, katika faraja, Mungu ni yule yule. Katika majanga na katika neema, Mungu ni yule yule. Ziko nyakati za shibe, ziko nyakati za njaa, Mungu ni yule yule. Yako masika, kiko kiangazi, iko vuli, iko kipupwe, Mungu ni yule yule. Mungu habadiliki kulingana na mazingira yako, wala hafanyi kazi kwa hisia zako. Mpe Mungu tukufu. Yote uliopitia ni mafundisho. Penseli ili iandike lazima ichongwe vizuri. Umekwisha chongwa kwa ajili ya kuandika, ni wakati wa kuandika. Najua ziko nyakati za kupendwa, ziko nyakati za kukataliwa. Nimejifunza. Lakini katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Hafananishwi, halinganishwi, hashirikishwi. Yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu katika nafasi yake. Si kwa jina lolote utakalomuita, lakini bado anabaki kuwa Mungu.
Sifa na utukufu vinarudi kwake. Nikutakie mwaka mpya mwema wa 2022. Yale uliopitia 2021, jana ni historia, leo ni fursa, kesho ni ndoto. Ishi fursa ya leo kwa kutumia uzoefu wa jana ili uweze kuziendea ndoto za kesho. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante. Naitwa Academician Nyagabona. Wakati mwingine.